Mwanangu Mungu, nilimwambia huku chumbani mwanangu naumwa, lakini natamani Mungu aniue mimi ubaki.
First time mimi nakutana na Zila, lakini alikuwa na mama yake.
Sasa yeye kama yeye Zila alichagua kwangu kwamba hapa kweli nimefika.
Room 69 inaitwa room, chumba namba 69.
Na kutokuzungumza jinsi ambavyo maisha ya nyumbani kwao yalivyo.
Kuna mabonde na milima mingi sana. Tulikutana kwenye ndege.
Oh.
Asi tulikutana Belinda, kuna sehemu moja inaitwa Belinda iko Beach. Nilikataa kwamba yule mtu sio boyfriend wangu kwa sababu sikujua kesho yangu.
Picha ya nani? Picha ya nani baba? Picha ya baba.
Mimi amenibeba nilipokuwa mdogo.
You gotta love this.
Huyu ni Sean. Alitimiza umri wa miaka 4 tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2019. Tarehe hiyo pia ni 40 ya kifo cha baba yake. Stori yake ni kama maisha yanajirudia tena. Anajua hana baba, lakini anaonekana mwenye furaha. Sorry, I have plans with mom.
Huyu ni sababu ya mimi kuja huku. Kaa na mimi utagundua mengi kuhusu maisha halisi ya Godzila. Mwili wake upo futi 6 chini ya ardhi. Yeye tunaamini yupo mbele ya haki, lakini huku duniani yanaendelea mengi juu yake. Rest in peace Godzila.
Kuna ndoto unazotaka kuzifanya ndio, haujafungwa na mipaka unaweza fanya ndio. Wewe ndo mwenye madaraka kuamua hiyo, uende slow mchaka mchaka kutimua mbio. Ni vingi unavitamani, ila umeshajiuliza ni vipi vyenye thamani. Uwe na mpenzi mmoja mwaminifu maishani, ama uwabadili utasema nguo za ndani. Macho hayana pazia, chochote unaweza ona. Warembo wa dunia vibonge walioshona, masista duwe mbamba mamodo walivyonona. Sasa utachagua mwenyewe kati ya afya ama homa, ama kupima kutopima, kimoja unachagua. Utaishi kwa furaha ukipima na ukijijua. Hakuna unyanyapaa siku hizi watu wameshajua. Kwa hiyo fanya maamuzi kijana, be for sure.
Okay, siku nyingine tena baada ya kitambo kirefu sana niko Salasala kama ambavyo unaona. Kwa mtu ambaye unaelewa maisha ambayo wanatokea vijana wengi wa Kitanzania, utakuwa unaelewa ni maisha ambayo ni ya kawaida au ya chini kabisa, pengine tunatoka Tanzania yote kama sio dunia inafahamu kupitia kazi ambazo kimsingi ni kipaji na sio kitu ambacho tumesoma darasani. Godzila tuko naye, lakini tuna story ambayo ametuachia ambayo inabidi tuifahamu vizuri, na ndio maana niko hapa kukutana na watu ambao wanamuhusu. Naitwa Grayson Gideon.
Yeye alizaliwa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1988. Alizaliwa siku hiyo ilikuwa mchana saa 7:30 mchana, siku ya Jumanne. Nikawa nimeenda kwa daktari na yule nesi akaja. Alivyokuja nesi akamwambia manesi, nesi mkuu amesema hawezi kumpokea huyu mama sababu anaumwa kichwa, haumwi ile dalili ya kujifungua. Basi mimi nikawa sasa, daktari akaambia hospitali sio ya baba zenu, kwanza vitanda ni vya baba zenu. Akawajibu vibaya, akaambia hebu rudi kule, na huyu ikifika saa 10 hajajifungua navua koti la udaktari. Nikarudi kwenda odini na sikuchukua nusu saa, na hawakunipima hawakunifanya nini, wakaniacha nimelala. Lakini dakika mwisho nataka kwenda uani, nimeshindwa kutembea. Nesi alibaki mmoja, wote walizagaa fulani hivi. Sasa wakati vipi siwezi kutembea, nikamwambia rudi tukupime. Narudi kule naenda, mtoto amezaliwa hata gloves hajavaa. Mtoto wa kiume akapiga kelele yule nesi ile ya Mwangwi, akapiga ui. Sasa madaktari wote pale unajua ni clinic officer wanasoma. Basi watu walitoka kila sehemu walivamia ile odi. Walivyokuja wakamshangilia mtoto kwa nguvu nyingi. Hicho kitu kila siku nilikuwa naambia wewe, siku ile kulikuwa na kitu kinaendelea. Alishangilia akabeba mtoto wangu na kila mtu, yani watu wanamshangaa mtoto amezaliwaje, mamake alikuwa haumwi.
Get Off My Way ndo ngoma yake ya kwanza kabisa kuiachia na iliyomtambulisha kwenye game, na alifanya na Dr. Charlie, Marco Chali kutoka MJ Records. Na huyu ni mtu ambaye kimsingi Godzila kwenye laini zake anasema bila MJ I was almost killed, akimaanisha kwamba bila MJ Record labda angekuwa hayupo duniani. Nimekutana na Marco Chali kutaka kuongea naye kuhusiana na Zila na maisha yake. Naye Marco Chali hapa. Okay.
Mako Chali, tuambie kwa mara ya kwanza kabisa ulikutanaje na Godzila mpaka mnarekodi wimbo wa kwanza ule Get Off My Way?
Get Off My Way nakumbuka ilikuwa ni mwaka ngapi? 2011 nadhani kama sio 2009. Zila alikuja studio. Kwanza wakati nakutana naye, tumekutana naye nilimsikia kwenye nani, kwenye Planet Bongo na Dula. Umeelewa? Nikamwambia Dula bana, huyo mshikaji vipi hivi na hivi, akasema hivi, akaja studio siku moja. Alipokuja studio tukasikilizana pale, si unajua Zila mtu wa freestyle nini nini. Kamsikiliza nikaona huyu jamaa yuko vizuri. Sasa kuna beat ambayo nilishai kuitengeneza zamani kama kawa. Nikawa niko nao pale na play nini nini, na yeye yuko pale anaisikiliza. Akawa ameipenda ile. Kwa hiyo ndio ile Get Off My Way. Tukafanya naye Get Off My Way pale na chorus. Basi baada kama siku mbili tatu hivi tukaitoa ile ngoma. Ikawa imefanya vizuri sana. Unaona? Hizo ndio memories za kwanza kwanza ambazo tunakumbuka kabisa za Godzila wakati tunafanya Get Off My Way.
Kakutana na Makochali na tukasaini hii deal. Kakumbuka zile shida niliposhinda lipa bill. So bila MJ I was almost killed.
Okay, kwenye huo wimbo wake anasema nakumbuka zile shida niliposhindwa lipia bill, so bila MJ I was almost killed. Ile line ulielewa nini wakati unairekodi? Ulikuwa unajua maisha yake halisi?
Unajua kwenye maisha mara nyingi mtu anaweza akawa akakutana na mtu akaona kabisa, sasa wewe mtu si ndio nilikuwa nakutafuta wewe, yani wewe si ndio mtu proper kabisa, yani unajua zile. Alafu wewe ndio umenikubali mimi, yani unajua zile. Kwa hiyo kitendo cha mimi kumkubalia yeye, kumwambia bana, inabidi tufanye kazi, yani akaona okay, sasa hapa mimi ndo natoka. Unajua zile, labda nisingekuwa Charlie, yani anaona labda nisingepata, ningetoka, lakini ningetaabika labda na vitu vingine, kupata zile quality za muziki na vitu kama hivyo, au kutengeneza hiyo chemistry. Unajua mimi mwenyewe napenda hip hop kama ambavyo yeye anapenda. Unaona? Kwa hiyo najua kabisa amesema ile kulingana labda na mazingira kwamba Charlie nimekutana naye Charlie, nimekuja kugundua vitu vingi labda, au amekuwa ni bro, imekuwa namna hii, unajua zile. Ameona kabisa bana, ni kitendo cha kurespect kwamba nimekutana na huyu mtu na tunafanya kitu kizuri, na hapa nisingepata huyo mtu inawezekana labda ningepata njia zingine ngumu zaidi ya kutoka tofauti na hii ambayo nimeipata.
Washikaji na watu wengine wanaomfahamu Zila kama msanii wanaweza kushangazwa na stori hii halisi ya familia ya Godzila.
Basi kwa hiyo Godi alizaliwa hivyo, akaja babake. Sasa mimi ile hasira ya kumchukia akawa haipo tena. Amenibeba na pikipiki na dada mwingine alikuja akasema, kwa nini ulituficha umu uchungu? Kwa nini umeondoka kazini unasema unaumwa kichwa? Mimi siwajibu.
Godzila alikuwa na umri gani wakati babake anafariki?
Ana miaka 2 na ananyonya. Mimi nimemnyonyesha mpaka akiwa mkubwa sana. Alikuwa anacheza anarudi ananiambia leo mama hujanipa nyonyo yangu.
Okay.
Namwambia mama yangu mzazi anakasirika, anamwambia mwache mwanangu, hana upendo wa baba, acha muonyeshe upendo.
Ulihama nyumbani au ilikuwaje mkaenda kuishi na mama mzazi, mama yako mzazi?
Mama alikuwa anakuja likizo, anatoka Songea, yeye alikuja Kilosa likizo. Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanzania Carpet. Nilikuwa nafanya kazi za mambo ya quality control, production clerk na material control. Hii nursing nimesoma baadaye sana.
Okay.
Baada ya kufa babake nikaona maisha tena nirudi huku. Babangu naye kufika huku tu nikamuuguza kafa na kansa. Kwa hiyo nikaumia nikasema sasa hii dunia ni, lakini nikuja kufanya kazi ya hospitali.
Ulikujaje Dar es Salaam? Nataka kujua ni nini hasa kilikufanya ukaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza.
Wakati tumefiwa, shangazi yangu alikuwa anafanya kazi TTCL, yuko kule, alikuwa hata hapa kwenye msiba, yeye alikuwa mhasibu. Alivyokuja alikuta yale maisha, afu mimi binti bado mdogo. Akamchukua Godi akiwa na miaka 4 kama Shoni hivi. Akasema mimi natangulia naye da. Fanya utakavyofanya uje kule utafanya kazi kwa wahasibu wa India au mimi najuana nao.
Mwaka gani hiyo mama?
Mwaka 93.
Ndo anamchukua Godzila kutoka Morogoro
Akamchukua akaja naye huku. Kwa hiyo Godi alitangulia da, sisi tukabaki kule.
akiwa na miaka?
4.
Okay.
Akaja kukaa kwa shangazi kwa sababu alikuwa naye na mtoto mdogo, kwa hiyo alikuwa kama pacha fulani wanacheza wote.
Sehemu gani hapa Dar es Salaam?
Tandika. Yule shangazi ana mji wake mzuri tu, ana baba yake ana nini na amestaafu TTCL. Kwa hiyo mimi baadaye nikaona na mimi nikaja da
Mwaka gani umekuja Dar kumfuata Godzila?
mwaka 95.
95. Yeye ameondoka 94, mwaka mmoja baadaye ukaja Dar es Salaam.
Mwanzo 4. Baada ya miezi fulani hatukukaa sana. Masaa kule mimi nilikuwa na mashamba na mimea nini.
Okay.
Nikaweka sawa nikaja huku.
Okay. Kwa hiyo umeshaniambia Godzila alikuwa alifika pale, alifika Dar es Salaam kupitia huko na baadaye maisha yakaendelea mpaka hapa ambapo.
Akasoma shule Msimbazi Mseto, darasa 7 akamaliza, akaja Green Acres.
Okay.
Akasoma mpaka form 4, akaenda kusoma hapa Neema Trust shule ya Mama Rita Mlaki, form 5 na form 6. Baadaye ndo akaenda kusoma CBE chuo.
Najua baada ya kusikia hilo kuna maswali mengi sana yamekujia kichwani, lakini kubwa ni kwa nini Godzila alikuwa anaonekana mnyamwezi vile, endapo maisha tuliyoyaona na kuyasikia ndio halisi aliyokuwa nayo.
Yo, and that's what I'm talking about, yo. That's what I'm talking about. Yo, naamka asubuhi, mkoni sina kitu, na waza one, na waza big, na waza pan. Namwona mama see my son, I'm like, yo, son, you know I'm grown. Upeo tofauti, inabidi nifikirie kwenye different angle, nionyeshe uwezo. I gotta fight the demons, I gotta fight the devil. Inabidi nibaki kwenye mstari pia nionyeshe uwezo. People trying to try me, I'm like, yo, I'm Lily Bus. Now you call Lily Nas, yani you call Lily Nas. You go to the phone like, yo, this is somebody like here, you call Lily Nas. I'm like, you know, dog, I got a family, I'm grown right now. Sibishana vitu va sio vya msingi, na rap toka shule ya msingi. I'm like,
Sean ni mtoto pekee ambaye mitandaoni alionekana mara nyingi na baba yake. Stori yake nayo ina mengi. Huyu ndiye mama yake mzazi, yani mama mtoto pekee wa marehemu Godzila.
Ni mwelewa. Aha. Anapenda kujua vitu. Labda hivyo sana.
Ukimwangalia ni nini ambacho ukimwangalia unakiona unamuona Godzila?
Kafanana naye mpaka kucheka.
Okay. Yeah.
Alafu anapenda vitu ambavyo alivyokuwa anapenda Godzila na hivyo anapenda. Anapenda mziki, anapenda basket.
Okay. Sean, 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 Sean.
Nataka na wewe. Na wewe.
Na nini? Unataka tufanyeje? Ngoja sasa kwanza nikuonyeshe. Ya.
Na wewe.
Na mimi nini?
Na wewe. Na wewe. Na wewe.
Haya. Jamani, picha hii inapigwa na Sean, eh? Sean. Haya, nipige sasa, niangalie vizuri. Jamani, Sean ndo cameraman wangu hapa. Yeah, my cameraman Sean. Ila itaangushwa sasa hivi. Twende tena tena. Sean, shika vizuri. Yes. Cameraman wangu ni Sean. Sean nani? Sean nani? Eh? Okay.
Nadhani wengi tunaifahamu ama tunaikumbuka sura hii. Nitakwambia kwa nini ni muhimu kumuhusisha hapa. Huyu ni Miss Bella. Unaweza kuwa uliwahi kumsikia kabla ama ulimfahamu kwa mara ya kwanza wakati wa msiba wa Godzila. Alichukua attention ya media na online TVs baada ya kusema alikuwa mpenzi wa Godzila na walikuwa pika pakua, yani wanaishi pamoja. Siku moja kabla ya kifo cha Godzila alimkana live kwenye interview ya redio.
Hi Grace.
I'm good, Bella.
How are you?
Karibu. I'm good.
Thank you.
Mbali na hivyo, kwanza tunataka tujue Bella, sasa hivi unafanya muziki.
Yeah.
Godzila alikuacha wewe, mlikuwa ni wapenzi. Maisha yakoje baada ya Godzila kwanza?
Kwa maisha yalikuwa magumu, yalikuwa magumu sana. Yeah. Lakini sasa hivi kidogo naanza kurecover. Hata mtu ambaye ameniona mara ya mwisho na akiniona leo, at least nimeanza hata kubadilika hata muonekano wangu. Yani nimeanza kuwa kawaida, ila yalikuwa magumu sana. Yeah.
Na wewe na Zila mara ya kwanza kabisa mnakutana ilikuwaje? Mara ya kwanza kabisa nyinyi mnafahamiana wewe na Zila?
Asi tulikutana Belinda, kuna sehemu moja inaitwa Belinda iko beach. Ndio tulikutana hapo, tukabadilishana namba, tuka hivyo, tuka nini, basi mambo mengine yakaendelea.
Mimi binafsi nilikusikia wakati unasema kwamba ulikuwa Planet Bongo siku moja kabla. Ukasema kwamba haukuwa na mahusiano na Godzila. Baadaye ukaja ukasema ulikuwa na mahusiano.
Unajua siku ambayo nimekuja Planet Bongo ya East Africa, nilikataa kwamba yule mtu sio boyfriend wangu kwa sababu sikujua kesho yangu. Kwa sababu mimi ni binadamu sio malaika.
Kwa maana yake kesho yako kwa maana gani?
Ni kwamba sikujua kwamba huyu mtu, kwa sababu ile baada ya Planet Bongo kufanya ile interview siku ya tatu zile alifariki, si unakumbuka? Ni siku tatu tu nilimkana, lakini sasa nilivyo usiku wake msiba umetokea nikawa kama yani nilichanganyikiwa kusema kweli. Kwa hiyo ndio maana nikaweza kuandika Instagram post ile pale kwamba bora niseme ukweli, moyo wangu uwe free. Na kweli angalau kidogo kuna vitu fulani nilishusha. Ndio the same thing hata Nandy imemkuta. Alificha Ruge sio bwana wake, lakini Nandy ndio maana alivyoteseka. Nandy kateseka kama mimi nilivyoteseka. Umeelewa? Unapata depression kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nikasema ukweli, lakini Hakuna siku Zila aliniambia Bella, ukienda kwenye interview yoyote usinitaje kama boyfriend wako, usinifae, hakuna. Ila mimi mwenyewe tu niliamua. Na hata nilivyorudi nyumbani jioni akukasirika kwa sababu interview aliisikiliza na akukasirika na akujisikia vibaya kwa sababu anajua tunafanya kazi.
Kuna ambao walimuelewa na kuna ambao hawakumuelewa. Nilipofika nilipokelewa na wenyeji wangu Joyce, yani dada yake Godzila, pamoja na Mama Sean. Hakukuwa na dalili yoyote ya Miss Bella kutambulika na familia hii. Mama Sean anaonekana ndiye anayetambulika hapa. Tupe story kidogo kuhusiana na wewe na Godzila mpaka kupatikana kwa Sean.
Kuna mabonde na milima mingi sana.
Okay, mlipokutana.
Tulikutana kwenye ndege.
Oh.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye ndege.
Okay.
Ndio tulipokutana. Basi ikawa hivyo hivyo, Sean akatokea. Tukaishi pamoja pia baada ya Sean, kama Sean alivyokuwa na mwaka mmoja na nusu mpaka
Okay. Okay.
yeah, tumeishi pamoja muda mrefu tu. Basi.
Shoni toka yuko tumboni kwa mamake. Ambeba mamake, tunaenda kwa mapade, tena pade mmoja anaitwa Father Dominic yuko Bunju. Rafiki yake hata Roma Mkatoliki alisema huyu mtoto akizaliwa, kwa sababu kuna sala tulikuwa tunafanya familia, tuko mimi, Kevin na huyu, tulienda na huyu dada. Yeye mwenyewe shahidi, nilimpeleka kule, nilimpenda huyu mtoto kwa sababu kukubali kubeba kitu, unajua wasichana wengi wanakimbilia kwa abortion. Lakini yeye hakufanya hicho, alitunza. Nilimpenda hivyo. Watu hawakujua, dunia haikujua. Nilimpenda hivyo kwa sababu niliona amebeba ile dhamiri mwanangu, yani kwa vile God nilimpenda na yeye nikampenda. Na mtoto alivyozaliwa toka mdogo, muulize mamake, nilikuwa mpaka siji huku God ananiambia mama, hata si utuoni tena. Alhamisi nakuwa off na kana Yesu Ekaristi muda mrefu, kikaa watu wa Roma wanajua kuabudu, mawekewa pale tena mapade wananiamini pale ununio na mwaga na kana Yesu Ekaristi. Nikitoka pale siku ya kufunga naenda Mikocheni kwa huyu mtoto. Nikikuta hata nguo mamake kwa kazini nafua iko mgongoni. Nikimaliza namkumbatia, msamee baba, msamee mama, tusamee wote kama tulikukwaza toka tumboni. Namsomesha mambo ya Mungu, alafu nampa simu anaongea na babake. Hajui kuongea vizuri lakini hivi.
Sasa hivi ana miaka 4.
4. Na nampenda Shoni sana, na Shoni amefanya umenikuta leo.
Ya, uliniambia.
Usingenikuta mimi ningekufa. Nilishachoka mimi, nikasema baba basi bora niondoke, lakini Shoni ameniweka duniani. Kwa sababu naona huyu mimi sasa, Mungu nipe nguvu nisali huyu mtoto asome ili ni Mungu tukufu wako uonekane.
Uliniambia.
Godi hajafa, yupo kwa ajili ya Shoni sana. I love you.
Alikuwa anapata nafasi ya kukaa naye pia. Nilikuwa namuona ni mmoja wa watoto alikuwa anawapenda sana.
Mpaka yuko kitandani siku ile tuko hospitali, anamkumbuka mwanae. Bahati nzuri alisafiri, alienda kwa bibi yake Shinyanga, lakini alimkumbuka mpaka mwisho. Mtoto akili anasema da, analia kama Shoni. Yani yuko hapa my heart.
Yeah. Pole sana mama.
Niumiza sana mwanangu, bado mdogo.
Yeah, I know. Nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na huu ndio mfano wa vijana ambao tunakuwa kwenye maisha ya kawaida sana, alafu kama unavyosikia kwamba tunapitia mambo mengi sana, tuna watu ambao tunawapenda wengi sana, na sometimes ndoto zinaweza zikaishia njiani kama hivyo, lakini tunakuwa tuna watu ambao tunawaacha nyuma, na kile ambacho tumekuwa tumekifanya wakati tukiwa hai ndicho ambacho kitabaki kwa ajili ya wao.
Bana, naitikia mbali, naisia mbali, najiona mbali kwa beti ya oldie paper. Nilikuja na narudi, kuzikwa sina budi. Mazuri nimefanya, mabaya nimefanya. Nakumbuka mama mara nyingi ashanionya, nioe mwanamke ataikuja niponya, hukuja kuniuguza, hukuja kuniliwaza. Msongo wa mawazo ndo sababu ya kuwaza, vidonda vya tumbo sikuweza kujikaza, hasa ulipodai hata mtoto sio wa kwangu. Niongee nini? Upendo ni wa kwangu. Nalala naamka, hisia zile zile, machungu yale yale, machozi vile vile, wanangu wananita.
Kwa hiyo kumbe ni watu mlikuwa karibu kiasi hicho. We, kwa nini ni muda gani mlikuwa kwenye mahusiano?
Asema uhusiano wetu yamekuwa kama miaka 3, lakini tuka break up. Tulivyo break up, mimi nilivyohamia huku tena ndo tukarudiana tena ndo tukawa hivyo.
Ulikuwa unafahamu uhusiano wake na Mama Sean?
Nafahamu kwa sababu kipindi mimi nimehamia huku wao walikuwa tayari wamesha break up.
Kwa hiyo wakati unakutana na Godzila kwa mara ya kwanza alikuwa hayupo kwenye mahusiano.
Sikujua kama alikuwa kwenye mahusiano.
Alikwambiaje?
Hakuniambia kwa sababu alini approach kama mwanamke na mimi mwenyewe mwisho wa siku nika decide.
Okay. Unaweza kutuambia what happened kati yako wewe na yeye?
Mpaka last minute.
Nothing happened. Yeah.
Mlikuwa
Tulikuwa tuna mahusiano, tunagombana, tunarudiana hivyo.
kwa ulikuwepo na exist.
Yani
Watu wengi hawakufahamu kabla.
watu wengi wakufahamu, but ukirudi nyuma unaona Bashon alikuwa ananipost like every time alikuwa anapost. Lakini mimi na yeye tulikutana so watu wa hivyo vitu kwamba sasa hivi hivi na hivi na hivi, kwa sio sana.
Nimeteseka.
Hold on. Godzilla hapa ndo mlikuwa analala hapa wewe na yeye.
Yeah, tulikuwa tunaishi hapa.
Okay. Wewe ulikuwa unakaa naye, ni mshikaji ambao mna hang out pamoja kwenye wakati akiwa na mood ambazo ni ngumu sisi kuziona online na sehemu nyingine. Alikuwa ni mtu wa aina gani ukiwa uko naye ghetto?
Yaani hataki, yani yeye anachokipenda unajua. Yaani umsikilize yeye.
Anakuambia nini sasa?
Yaani wewe hata kama tuko watu 20. Yaani yeye anatakiwa asikilizwe.
Yaani ni nini alikuwa anapenda kupiga stories za aina gani?
Yaani kama ni mambo ya music au mambo ya movie, sababu anapenda music, anapenda movie. Anapenda kukuchekesha. Kwa sababu mimi napenda akifika kwa niko chumbani na yeye yuko sebuleni na zila nini? Kwamba amini kwamba naambia nini?
Amini kwamba alikuwa anatumia jina hilo.
Sana amini kwamba. Kwa hiyo naambia nataka uniimbie country song. Kwa hiyo anakuja ananichekesha na niimbie country song.
Zila anaweza kuimba country song?
Yes, anaimba kabisa, ananiimbia mimi nacheka na kabisa.
Nyimbo za country. Wimbo gani alikuwa anapenda kuimba?
See you no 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 no.
Alikuwa anamzungumziaje mtoto wake yule wakati mkiwa wewe na yeye sasa?
Mimi alichoniambia kwamba apendi, yani atembee naye mitaani. Yeah. Nikamwambia kwa nini? Akasema sipendi mwanangu azoee mazingira ambayo sio sahihi.
Alikuwa anapenda Shoni asome vizuri. Yeah. Na alisema kwamba mwanaye akiwa atachagua mwenyewe nini anachotaka, hawezi kumforce. Hivyo vitu ndo alikuwa anasema. Yeah, kuna vitu vingine kama alikuwa anasema, anatolea mfano watu wengine ambao siwezi kuongea. Alikuwa anasema labda siku mimi nikija kufa napenda Shon alisi kazi yangu, alisi mziki wangu uendelee.
Okay.
Nyimbo zangu nyingine nitamwachia, sijui nini, vitu kama hivyo. Yani alikuwa anapenda kuongea pia. Yeah.
Ni wimbo gani ambao ukiusikiliza wa Godzilla wewe, kwa sababu sisi tunasikiliza nyingi, tulikuwa tunahisi maisha ya Godzilla ni mengi kwa sababu ya jinsi ya branding. Wewe ulikuwa ni wimbo gani unauona kama uligusa sana uhalisia wa Godzilla?
Kila wakati alikuwa mtu wa shukrani sana, hata kidogo akipata anashukuru.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwenu majina uzushi kibao, list on the menu, nafuta maumivu nakumbuka all time, wakisema God is good najibu all the time.
Watano hapa. Shule gani unasoma?
Mama,
Wale rafiki zako.
mama, mama, malaika mama, malaika, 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 mama, malaika, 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 mama, malaika, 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 mama, malaika, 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 mama yangu, wewe ndo nguzo maishani mwangu, taa imulika.
Shule gani unasoma? Niliongea na Mwasiti siku moja. Mwasiti unamjua?
Lakini sijawahi kumuona.
Okay.
Naongea naye kwenye simu ile binti sijawahi kumuona. Kwenye msiba
Anasema kuna kipindi Godzilla alikuwa ameenda kupokea pesa zake posta. Najua ulikuwa labda ni sababu unakutana na wasanii wengi, inawezekana ukawa hujamjua. Siku hiyo akasema kwamba
yes, exactly.
umekumbuka hiyo siku eh?
Exactly, exactly. Siku hiyo mwanangu ilikuwa ni siku ya pekee.
Yes.
Siku hiyo sisi tulikuwa tunaenda kulipa, tulikuwa tunaenda kwenye tamasha fulani hivi kubwa tu Tanzania. Sasa ile tamasha ilikuwa inatulipia benki. Lazima tufike benki ili tuchukue pesa benki. Sasa tulikuwa wasanii wengi wengi, nafikiri tulipangiwa sijui muda mmoja kwenda pale, maana tulijikuta kwamba tumekutana na wasanii wengi. The first time mimi nakutana na Zila, lakini alikuwa na mamake. Kwa hiyo katika watu kusalimiana salimiana salimiana pale, mamake akaniambia hujambo? Nikamwambia sijambo. Shikamoo mama. Marhaba. Mimi napenda muziki wako. Unajua mtu akisikiza na alivyopendo nini, anaona huyu anakuchukulia kama mdada hivi. Kaambia napenda muziki wako mwanangu. Kaambia nashukuru mama, si nini. Sasa pale ndo nikajua kwamba ni mamake Zila. Akaniambia mimi ni mamake Zila. Huyu ni mwanangu bwana, huyu ni mdogo wako, wewe unamwangalia. Si unajua ndo anaanza kwenda, na kwa sababu yeye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza anaanza hiyo tamasha. Akaniambia si unajua naye ndo anaanza kwenda huko. Kwa hiyo muangalie sana mdogo wako. Nikamwambia sawa mama. Kwa from there mimi na Zila ndo tukawa karibu sana.
Kwa tukienda tu tuko hivyo karibu, anaita da Chiti, Chiti hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo matokeo yake tukaa kama family sasa. Tukaa karibu sana kiasi kwamba yani hata unaweza ukampigia simu mama yake, ukaongea na mama yake, angependa ukatembelee kwao, unaenda kutembelea kwao hivyo. Kwa hiyo tulikuwa karibu kwa kukutanishwa benki sisi ndio tukutanisha na mama yake Zila.
Alinichukua mimi. Wewe mtoto ataniumiza mpaka kaburini, na maisha yangu naona kila siku, najua hata mtu akiniona na luzi. Kwa sababu kitendo cha kunichukua kaniambia mama twende leo na hela itakia kwenye akaunti yako. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi bado mdogo sana, mambo ya hela anafanyaga vijana wengi wanapotea.
Mlikuwa mmeenda kufanyaje?
Twende kuchukua hela posta.
Kuchukua hela. Okay, kwa hiyo
Tunatembea kule akakuta vijana wenzao waliosoma nao Msimbazi wanaosha magari. Akasema mama yule darasani alikuwa anatutesa, babake ana hela leo anaosha magari. Mama maisha, you never know tomorrow, game of chance. Tunapita ile bahari naiona sasa mama, unategemea siku moja tungetembea hivi? Kwa tunaishi maisha gani kule Kilosa? Nikamwambia mwanangu sikutegemea mimi mwenyewe hapa hata siamini, unanibeba kwa wenzako wamevaa vizuri hivi mimi una... Kasema mama achana naye twende, Mungu iko siku.
Yeah.
Umepata shida kutusomesha kutulea. Tukaingia mle sasa kina Masiti ndo alikuja akaniambia mama mwambie huyo hela atumie vizuri sijui nini nini, akawa anaongea kitu kama hicho. Nikasema hamna shida. Kwa hiyo mimi cheki iliandikwa kwa jina langu, nikaingiza kwenye akaunti yangu, afu yeye akatoa za kutumia zingine zikabaki kwangu.
Ni kitu ambacho Godzila alikuwa akifanya mara kwa mara.
Mara kwa mara, na ukitaka kuhakiki kwamba yule sio kawaida. Siku ameumwa ghafla, kumbe alikuwa kwenye begi lake ili ana viatu amenunulia viko ndani sijavivaa. Vile viatu vinanitia uchungu. Afu alikosea tu namba 1. Sababu mimi navaa namba 41 42, akawa ameleta 39, akanambia da, nimeenda kumhudumia ndani natoka, yani nishachanganyikiwa. Akawa ameniambia du mama, hebu njoo nimesahau kitu. Akachukua begi akafungua akatoa viatu akanipa. Na hii ilikuwa kawaida yake, ananifanyia shopping, anakuja kule shule nilikuwa kama matron na nurse. Anabeba viatu vizuri, viatu vya kutumbukiza. Mama niko hapa nanunua viatu. Huko na niko peke yangu mama. Hajaenda na mtu, ananunua viatu vya kutumbukiza vya kanisani, viatu vya sendo zile nzuri za Kimasai, ananunua gauni nzuri ananiletea.
Yeah.
Na siku moja nilimwaga mwaka 2014, akamwambia mama usiumwe, yani hela zetu najua kama za mashetani, naweza siku nikaibuka nikapata hela mama, ufaidi na we matunda.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ni hivyo, japo kuna wakati alikuwa anapata maumivu, ni wakati yuko Green Acres. Siku moja aliambiwa ada hatujamalizia, akanifuata pale Green Acres akaniambia, akalia machozi kwa mara ya kwanza. Akamwambia mbona unalia? Nalia kwa sababu baba angekuwepo angekusaidia mama, unahangaika, yuko na dada yake. Nikasema usilie, ndani kabatini kuna hela. Nimeweka hela mwanangu, zipo, usilie. Kweli kabatini kwa na hela, nikaenda kuchukua, nikampa, kaenda kulipa shule, akafurahi. Nikamwambia tena na simu nimeletewa zawadi. Nikamwambia simu baki nayo mama na wewe. Alikuwa amepata hela kipindi fulani, hata niliweza kuongea uongo nikamwambia amenipa kiasi cha 600,000. Niliogopa jamii ikijua amenipa hela nyingi watamjengezea uadui. Lakini alikuja kutoa zaidi ya milioni 2 tutengeneza ukarabati wa nyumba yake, tiles yeye mwenyewe aliweka. Na mpaka sasa hela zake ndio tumetumia ukarabati tena hapa. Alipenda maendeleo. Alikuwa anagombana na kakake, kaka, hata siku kifo ataletwa wapi hii nyumba ya kwetu, hata tukija kupata za kwetu tengeneze kwanza kwa mama.
Yeah. Yeah.
Mimi nimemwenzi kwa ajili yeye, watu wataniona labda kama nimechanganyikiwa, lakini nimemwenzi kwa sababu yeye mwenyewe alitaka mama tupake rangi ya blue na yeye ndo alinipoint, tulikaa hapo wawili.
Hii ambayo unaiona sasa hivi.
Na huu msalaba kwake hata siku aliumwa aliubeba. Anapenda sana Mungu mwanangu.
Sawa. Pole sana mama.
Mwanangu Mungu, nilimwambia huku chumbani mwanangu naumwa, lakini natamani Mungu aniue mimi ubaki ule familia. Mwanangu ameniumiza sana.
Pole sana mama.
Ameniumiza sana mwanangu.
Yeah.
Bado mdogo, kama watu waliokosea tungeuza hata hapa tungewalipa ili mimi nikakae na mwanangu hata mahali kokote. Kama kweli Mungu amemchukua basi. Kuna wakati nilikuwa nikikaa kimya, ambia mama unataka maisha yangu anachora hapo. Nataka maisha yangu yaanzie pale. Natakiwa nianze hapa, nikifika pale, uweza nikipata hapa hela nyingi nitamkufuru Mungu. Na mara ya mwisho nimeenda studio nikamwambia Mungu ameniuliza nimefunga siku 21, unataka tufanyie nini? Naambia mwanangu mlinde, mpe ulinzi na mpe hekima ya kimungu. Nikamwambia God unataka Mungu akufanyie nini? Akasema mpaka tulipofika ni kwa neema za Mungu. Mama, sio kwa akili zetu mama. Sasa Mungu anifanyie nini wakati ananijua toka sijazaliwa kwako?
Zile alikuwa mtu
Machozi akamtoka mengi, akamtoka machozi, mimi niliogopa. Mbona analia? Huku yuko studio anapiga ule mziki, ananiwekea nyimbo za kina Winston, ananisimulia story za yule Winston, yule dada, ananisimulia mambo ya jinsi alivyopigwa shaba huyu rafiki yake.
Nani yule ambaye anaiga mziki wake, nani huyo 50 Cent, kwamba mama sikio alitaka kumua lakini aliitwa na bibi yake tu.
50 Cent.
Yaani kile kitu kinaniumiza kwa sababu hata siku ya mwisho niliambiwa funga, sauti ilitoka ndani moja tu, kuna vita funga, kwa sababu kuna wakati nifunga siku 3 kavu bila kula. Lakini yuko kwenye show Mwanza ananipigia simu, mama kula kidogo, kula kidogo, nikajua ni ile vita. Sasa nikasema kwa nini singefunga tena, mwanangu ningemponya na roho ya mauti. Nimefanya nini sasa? Kuna haja gani hata sasa nafunga wakati nimempoteza mwanangu?
No, mama.
Nimepoteza kitu kikubwa sana kwenye familia. Alipenda maendeleo, anasema mama alinipa, anatoa hata viti vingine viko huko Itoka taona viti, alienda akamwagiza kakake kanunua makochi mapya, nunua TV unaiona iko hapa ndani utaiangalia. Yaani alikuwa anapenda familia. Anapenda mama. Ananipigia simu kutwa hata mara 4 nikiwa kazini, mama uko poa? Wanakunyanyasa? Kama ukinyanyasa mimi simu moja tu napiga bwana, usikusumbue mama uko poa? Yaani kila niko kanisani.
Okay, siku ya kwanza mama, unajua natamani kujua siku ya kwanza unagundua kwamba Godzila anafanya mziki, yani ni maarufu, kwa sababu story ambazo nafahamu ilikuwa ni kama ulichelewa sana kujua. Ulijua
Mimi mara kwanza nilikuwa nimekuja huku ndani nafanya usafi chumbani kwake. Mwenyewe alikuwa anaitwa geto lake.
siku ya kwanza kabisa?
Nimefanya usafi nikanyanyua godoro, nikasogeza kitanda. Kitanda chake mwenyewe pia alikiandika Godzilla. Kitanda zile mbao stili haziwezi kuharibika na mwanae tumemkabidhi.
Mninga
Sasa mimi wakati nafanya usafi nikafunua daftari, mtoto alikuwa anamwamini anasoma na analeta marks nzuri.
alikuwa darasa la ngapi wakati huo?
Alikuwa primary Msimbazi, nikatoa daftari nimeandika mziki, nikakosa nguvu.
Ehe.
Nikasema mbona ameandika mziki?
Daftari ulilonunua. Stori ya maisha ya Sean na baba yake Godzila zinafanana kwa kiasi kikubwa sana. Tofauti ni kwamba ya Godzila imeisha, ya Sean ndo kwanza inaanza.
Na kuto kuzungumza jinsi ambavyo maisha ya nyumbani kwao yalivyo.
Zila alikuwa na ndoto ya kumfanya mama yake awe ni mwanamke wa furaha sana.
Unajua sisi wa Tanzania tuna ile bana, mimi mbona Zila nipo naye na nini, umeelewa?